Ama kweli Tanasha Donna Oketch ameamua kuwa na maisha ya tofauti kweli kweli. Yaani ukimtazama sasa hivi Tanasha Donna ni wa tofauti kabisa na vile ambavyo tulikuwa tunamuona ama tunamfahamu kwa kipindi kile. Ama pengine hatukuwa tukimjua vizuri kwa sababu hatakuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, alikuwa naye kwa kipindi kifupi. Sidhani hata kama mwaka ulikata. Inaweza ikawa ulikaribia kufika, lakini sio kipindi cha kumfahamu mtu indeed kabisa. Au pengine alikuwa na akili za kitoto, kwa sababu sasa hivi Tanasha Donna namna ambavyo anaendesha maisha yake, we mwenyewe unaweza kusema hivi, huyu Diamond Platnumz alikuwa anakosa nini kutoka kwa huyu binti, ama ni kitu gani ambacho alishindwa kumuelewa? Mbona ni binti fulani mtulivu, ni binti fulani ana focus zaidi kwenye mambo yake, ni binti fulani hivi anapenda utulivu, mcha Mungu, lakini pia ni mchapakazi. Sasa ni kipi ambacho hasa kimemkwamisha Diamond Platnumz kuwa na huyu binti? Na kutanaga na comment kadha wa kadha huko kwenye posti ambazo Tanasha Donna anakuwa anaziweka kumuhusu yeye, watu wanajiuliza au wanamuuliza Diamond Platnumz kwamba anakwama wapi, ni kitu gani kilichosababisha aweze kuachana na Tanasha Donna. Je, ni kwa nini nakwambia haya? Tanasha Donna ana moyo fulani hivi wa utoaji, yani ana vijitabia tabia fulani hivi vizuri vizuri ambavyo amekuwa akivionyesha nowadays. Na ukiachana na kufocus zaidi kwenye mziki, familia yake especially mtoto wake, lakini kuna jambo ambalo amelitangaza rasmi kabisa kufocus nalo kwa sasa. Ametambua kabisa kwamba kuna baraka nyingi kupitia hivyo vitu, ama yeye mwenyewe pengine kuna maisha fulani hivi alikuwa anayaishi, amegundua kabisa bila kufanya hivi, ama kuna watu wengine wana uhitaji. Kiuchila alishawahi kuimba, jamani, ninachokipata nagawana na wenzangu masikini zaidi yangu. Of course tumetofautiana kipato na roho ya kutoa si lazima uwe tajiri kivile, kwa sababu kila mmoja anatoa pale moyo wake unapompa kupenda. Tumeona watu wengi sana wakifanya charity. Of course Zari, hata mwenyewe Diamond Platnumz kwenye birthday zake mara nyingi sana huwa anatumia ile siku kwa ajili ya kutoa misaada, lakini pia hata kwenye sikukuu kadha wa kadha za dini bana zaidi tumeona watu wengi sana mastaa wakitoa vyakula kwenye zile familia za wahitaji. Yaani kwamba sio kwamba tule sisi tu, bali na wao pia waweze kupata chochote kile cha kukifurahia, mradi siku yao iweze kwenda vizuri. Tanasha Donna kwa upande wake naye ameamua kuyaishi maisha hayo ya kuwakumbuka wahitaji. Sijajua kama Tanasha Donna alishawahi kufanya hiki kitu, lakini sasa hivi amedhamiria kufanya jambo hili. Kuna posti kadha wa kadha ama kuna maneno kadha wa kadha ambayo aliyashare siku ya jana kupitia kwenye Insta story yake ambayo kwa kweli yamegusa kweli nyoyo za watu. Ukitazama hii hapa, anasema kwamba anataka kwa sasa hivi aweke nguvu zake kwa kuwasaidia na kuwanufaisha wengine. Sasa anajiuliza Tanasha atawezaje kubadilisha maisha ya watu yakawa bora, na atagawanyaje kidogo alichonacho na alichobarikiwa na Allah. Kwa hiyo kusudi lake ndo hilo, anaomba Mwenyezi Mungu amuongoze, kwa sababu sasa hivi anataka aweke nguvu zake katika kuwasaidia ama kunufaisha wengine, kwa maana kwamba chochote anachokipata basi anagawana na wale ambao wanahitaji msaada zaidi. Sasa anajiuliza atawezaje kufurahisha ama kubadilisha maisha ya watu wengine kwa kile chochote alichokuwa nacho, atakigawa vipi? Kwa kweli hapo ndo kuna mtihani mzito. Yes, yani kwamba hiki nilichopata nataka nikigawe sasa katika makundi makundi. Je, nitagawa vipi? Hapo ndo kuna kuwaga na mtihani na wengine kugaili kabisa kwamba mimi sifanyi, bora hata nifanye mambo yangu kuliko kuyafanya mambo ya wale. Na pa kuanzia sasa, Tanasha Donna ameweza kushare hii village house ya watoto ambao ya kule Goma, Kongo kule, ambayo ni project ambayo tayari ilishaanza sasa hivi inakaribia kukamilika. Kwa hiyo kwake yeye akaahidi ama akapromise kwamba atafanya chochote juu ya hiki kitu. Anakuambia, I cannot wait to connect with the beautiful people of Goma, especially the children. I am excited that I now get to be a part of this already ongoing positive movement, na mambo mengine kama hayo, akielezea namna ambavyo anashawishika kuungana na hili jambo kumalizia hii project iliyobaki, na akasema kwamba atakuwa kule Kongo mwezi unaofuata. Yani mwezi unaofuata ataenda kule kwa ajili ya kukabidhi chochote kile ambacho amejaliwa nacho ili kuweza kukamilisha hii project. Ni majengo haya yanajengwa kwa ajili bila shaka hifadhi ya watoto ambao Wanahitaji msaada na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo haya ndo maisha ambayo Tanasha Donna Oketch ameamua kuyaishi kwa sasa hivi, japo anapata shida kujua kwamba atagawaje kidogo alicho nacho ama alichobarikiwa. Huo ndo mtihani, lakini of course hilo ndo kusudio lake. Of course popote pale penye nia, yani penye nia huwa pana njia. Kikubwa tu ni kukusudia ama kudhamiria kwamba nataka nifanye kitu fulani, nitafanyaje, nitawezaje? Ukimshirikisha Mungu basi anakufanyia njia, anakupa na wepesi na wala ugumu hautouona. Na hakuna kitu kizuri kama hiki, japokuwa kumekuwa na maneno mengi sana ya watu wanaofanya hivi, kwa sababu watu wengi sana wakifanya charity. Tumeona Paula juzi kati hapa, naye alienda kwa wale watoto wa Yoko kule na mama yake na marafiki zake wakatoa misaada. Yule binti of course ni kitu kizuri sana, watu wakasema da, kweli umekuwa Paula, yes, katika umri mdogo uliokuwa nao, lakini vile vile biashara yako ni ya juzi tu, leo hii umeamua kutoa ulichokikusanya kidogo na kuwapatia hao watu. Na pengine ilikuwa ni kwamba labda alipanga kwamba mwezi mmoja ukikata basi inabidi nifurahie na wale watu, ama pesa zote zote nipeleke kwa wale watu nao wakafanye nikale nao nikacheza nao. Tukaona kwa Elizabeth Michael kwenye birthday ya mtoto wake G, hakutaka kufanya party kubwa kiasi hiko pale nyumbani. Hapana, aliwaita watoto wale yatima, akawaita pale watoto karibia wote, wakakata keki na mtoto wao G. Birthday ikaisha hivyo. Kwa hiyo ndo kitu ambacho wengi sana wanakifanya, japo shida inakuja hivi kwamba unachokifanya, kwa nini unaonyesha? Kwa nini unaonyesha? Ina maana unaonyesha, yani haijatoka moyoni, ama ni kwa nini unakiexpose? Unafahamu sadaka, unaambiwa sadaka si lazima mkono wako wa kushoto ujue, toa sadaka kisiri, si lazima kila mtu ajue umefanya nini, sababu kitendo cha kutangaza ni kitendo cha kwamba watu wakuone kwamba una pesa ama una uwezo wa kufanya hayo yote. Lakini vile vile kwa upande mwingine, in a positive way, ni unazidi kuwa motivate ama kuwa inspire wengine kwamba nao waweze wakumbuke kwamba kuna wahitaji huku. Yes, wanahangaika. Wewe unakula milo 7, milo 5, vingine unatupa, lakini kumbuka kwamba kuna wengine ambao wana uhitaji wa vitu kama hivyo. Of course hiyo ndio mtu akionyesha ana maana hiyo, japokuwa wengine wanakuwa na dhamira ya kujimwambafai kwamba mimi nina hela, yes, na uwezo wa kuwalisha, na uwezo wa kulisha kundi zima la watoto wahitaji ama ni nini, lakini ndio hivyo, kikubwa ndio hiki ambacho Tanasha Donna anasema sasa hivi anataka wekeze nguvu zake huko. Kwa hiyo ameshaona kabisa kwamba hata hapa alipofikia basi ana kila sababu ya kutoa msaada kwa wengine, hiki hiki ambacho alichokuwa nacho. Kwa kusema ni ukubwa ama ustaa mkubwa, Tanasha Donna unajua hana. Yes, yani sio hivyo, ni wa kawaida sana, lakini hata hakutaka kusubiri afikie huko. Hapa hapa tu ameona ngoja niweze kufanya kitu na ngoja ni focus na hawa watoto, yani kile nilichokuwa nacho basi ni wanufaishe na wengine pia. Sasa ndo hivyo. Je, umeshawahi kuwaza kufanya kitu kama hiki? Na kwa level ya Tanasha Donna ya kiustaa, nafasi yake katika mziki, mafanikio yake hayo ambayo yuko nayo sasa hivi, ulishawahi kuwaza kama anaweza akafanya kitu kama hiki? Ila hali ni mapema sana. Anyway, achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.